Jambo hili, kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema, wala mwepesi wa kukasirika. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Na James anatukumbusha haya maneno, but that even as Christians, this is very important for us that we should remember this. Let us be quick to listen. Tukua wa haraka kufanya nini? Kusikiza. And I always say the best thing that we can do is to listen more and to speak less. Unasikiza sana lakini unaongea kidogo. Na hiyo tunapata ya kwamba inapunguza migogoro hata katika kanisa. So James anatuambia ya kwamba let everyone be quick to listen but slow to speak and slow to become angry. Ya kwamba kila mtu awe mwepesi wa kufanya nini? Wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema wala mwepesi wa kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Na si hiyo inaweza kutusaidia kudeal na migogoro kati yetu katika kanisa na pia katika familia zetu, because we are human beings. Na tutaangalia katika Biblia, tutaona ya kwamba hata katika Biblia kulikuwa na watu ambao walikuwa na conflict. And that is why Jesus alisema ya kwamba blessed are the peace makers. Si tunajua hiyo ya kwamba kubarikiwa ni wale wanafanya nini? Wanafanya nini?
Wanafanya amani.
Wanafanya amani. Na akisema hivyo ni kwa sababu alijua ya kwamba kutakuwa na migogoro, si ni ukweli? Kwa hivyo hata Yesu alikuwa anajua kuna migogoro, kutakuwa na conflict. Kwa hivyo anasema ya kwamba kubarikiwa ni wale ambao wanaweka amani. Blessed are the peacemakers. Because si tuko na peacemakers na tuko na wale wa kuweka kuni. Bwana Yesu asifiwe. Ai, si tuongee. Tuko na peacemakers na kuna wale wakipata kuna conflict, kazi yako ni kuweka kuni moto iwake kabisa, na kuna ule wa kumwagilia maji moto ifanye nini? Izimike. Yesu akasema ya kwamba heri hawa ambao wanamwagilia maji, wale ambao wanaweka amani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo, so that we can understand conflict, nilikuwa nataka kuanza na kuangalia our temperaments. Kuna mtu amesema ya kwamba sisi wote we are different, si ni ukweli? Na sisi wote tumetoka mahali different na tumezaliwa na wazazi different, tabia zetu they are different, and that is why tutapata kila wakati tuko na migogoro, na utapata leo umekanyaga mtu mguu and it becomes an issue. Bwana Yesu asifiwe. And one thing I want us to understand, si kusema ya kwamba conflict is not a sign that God has left us. Sawa sawa, that is one point. Conflict is not a sign that God has left us. Ukipata ya kwamba mko na migogoro, si kusema ya kwamba Mungu amewaacha. It is the human nature. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha muhimu, wakati tumepata hiyo migogoro, how do we deal with it, especially kama watu ambao wameokoka? Na nimesema ya kwamba even in the Bible we have great men and women of God ambao wali experience conflict na wali experience migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu naona imesonga sana, sioni akina Ruth. Nisaidie kuiweka hapo tafadhali. Naona imelia. Kuna watu pia ambao walikuwa na conflict. Na najua sisi wote tunasomanga Biblia. Can we highlight some men and women kwa Biblia na utuambie wali conflict kwa sababu ya nini? Yes, Ruth.
Yes, I'm
Abel walienda kupeleka their sacrifice, na tukapata ya kwamba sacrifice ya Abel ikakubalika mbele za Mungu na ya nani? Ya Cain ikakataliwa, na hiyo ikaleta migogoro katikati yao. Na wakati hawakusolve hiyo migogoro ilileta nini? Kifo, si ni ukweli? So pia hiyo inatuonyesha ya kwamba if we don't deal with conflict, it can lead to death. Kama hatutadeal na migogoro katikati yetu, italeta kifo katika maisha yetu. Any other example? Yes, Rax.
There were the two ladies that were brought before King Solomon. Walikuwa wamepata watoto na mmoja wao akalalia wake usiku akafa.
Yes, very true. Unakumbuka the two mothers ambao walikuja mbele ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Solomon. Na Biblia inasema ya kwamba mmoja alikuwa amelalia mtoto wake usiku na akafanya nini? Akafa. So akachukua mtoto wa mwenzake. But wakati walienda mbele ya mfalme, walipata mfalme ambaye alikuwa na wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Alipata mtu ambaye alikuwa na busara na akaweza kutatua hiyo disagreement, akaweza kutatua hiyo conflict. Kwa hivyo tutaweza kudeal na migogoro kati yetu kama tutakuwa na wisdom. Ambia mwenzako wisdom. Yes. Kila mmoja wetu, we need the wisdom of God. And I always say sometimes hii wisdom haitokani na watu, haitokani sometimes na kusoma vitabu. Si ni ukweli? Sometimes haitokani na degrees. Si ni ukweli? Si utapata watu wamesoma lakini kitu kidogo hawezi solve. So hii wisdom ambayo we are talking about ni wisdom ambayo Mungu anapeana. And I remember kuna wakati we talked about the wisdom of God. Si ni ukweli? Ile ambayo inatoka kutoka kwa Mungu. Ile ambayo unaomba Mungu, unaambia Mungu, God give me wisdom. Na hiyo ndio ambayo tutakuwa tukiomba ya kwamba Mungu akaweze kutupatia wisdom. Any other example? Yes, teacher.
David and his son Absalom.
What happened?
When Absalom sent men to kill Abner, his brother, when he left town,
So how did they solve the conflict?
David aliondokea.
Aliondokea, alijua mimi hapa siko, wacha mimi nijitoe. Na tutaangalia there are those types of people mwenye akipata kuna conflict blessing, anajua sasa mimi hapa wacha nifanye nini? Niache moto ikichomeka, mimi nijitoe. Yes, another example. Yes.
Esau na brother yake wakiulizana juu ya urithi. Esau.
Esau na the brother wakati walikuwa na disagreement about urithi, how did they solve? Hii ilikuwa solved ama mama aliongeza kuni?
Mama aliongeza.
Eh?
Mama aliongeza
Mama aliongeza kuni, si ndio? But tunapata way after ndio ikakuwa solved na wakasikizana. Another example? Yes, Mama Ruth.
Lot and Ibrahim. Lot na Ibrahim wakati walikuwa wanazozana about where to go.
Abraham and Lot. Unakumbuka wakati walikuwa wanazozana about the land issue? Walisolve aje? Abraham alipata wisdom. Sasa akajua hapa Lot, sasa tuko hapa, wewe chagua kwenye unataka kwenda. Ukienda chini mimi nitapanda juu ya mlima. Ukipanda juu ya mlima mimi nitafanya nini? Nitaenda chini. Because Abraham alijua ya kwamba popote ataenda, he had the favor of God upon his life. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes that is wisdom. Akamwambia wewe chagua kwenye unataka kwenda na mimi nitaenda huko kwingine. Si hiyo conflict ikakuwa solved? Yes. Any other example? Yes, Blessing.
The clash between Moses and Pharaoh ama Farao. When between the him being the chosen leader by God and now Pharaoh being the ruler, the powerful ruler.
Yes.
Moses was sent by God to free the people of Israel.
Uh-huh.
And then Pharaoh anakataa. So there was that conflict of asiwaachilii. Then there is the side of God where you have to let them go.
Yes. So how did they solve it?
God intervened.
Yes, God intervened. It is very true. Blessing anatukumbusha the story of the children of Israel na vile ambavyo Musa alikuwa ameitwa na Mungu aende akatoe wale katika Misri. And then here is a king ambaye hataki kuwaachilia, na hapa kuna Musa ambaye ametumwa na Mungu. So Musa ametumwa na Mungu, lakini huyu mfalme, he is the king of that nation. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama saa hii wewe utumwe na unatumwa kwa Ruto, si ni ukweli? It is the same scenario. Sasa hapo unless Mungu aingilie, utafanya nini? Si hapo you pray to God aweze kuingilia. So kuna conflict zingine ambazo tutapatana nazo that we need God to intervene. Bwana Yesu asifiwe. Do we have any other? Yes.
Ule wakati Elijah alijaribu kutatua between the real God and Baal, wakati aliwaambia watengeneze altar na wamwage maji,
Yes.
kama wataita Baal na iweze kuconsume, basi watabelieve Baal is the real God, na kama Baal hataweza na the real God aweze kuconsume the offering plus the everything, basi his God will be the real God.
Yes. It is very true. Ile story ya wale ambao walikuwa wanaomba Baal, si ni ukweli? Na sasa aliona ya kwamba mimi sitashinda nikibishana na nyinyi. Eh? Kila mtu atengeneze madhabahu yake. Nyinyi muite Mungu wenu, akiwasikia then huyo ndiye Mungu. And then sasa yeye akajua sasa hiyo hiyo madhabahu imwagiliwe maji na mimi nikuje nifanye nini? I bring my own sacrifice. Kama Mungu atasikia, then he is the God. Bwana Yesu asifiwe. Na tukapata ya kwamba hiyo conflict ikakuwa solved. Let us get the last one.
Jephthah and his brothers.
Ehe.
Wakati step brothers wa Jephthah hawakutaka arithi mali ya baba yao.
Yes.
Then Jephthah akaenda kwa nchi ingine.
Yes.
Ilifika wakati wakamhitaji, wakati vita ilikuwa kubwa na wakashindwa, na wakajua Jephthah kwenye alienda alikuwa askari mkubwa, so they needed him to fight for them.
Yes.
Walireconcile kwa sababu Jephthah aliwaambia, "Unless you allow me to take control of the properties."
Yes. So tunapata pia hiyo ya Jephthah ni Mungu aliingilia, kwa sababu si walikuwa wamemfukuza na wakasema ya kwamba hafai, and he went to another country. But the conflict zingine, it is God who fights for us, kwa sababu tunaona ya kwamba hawa brother zake waliona ya kwamba hii vita hawafanyi nini, hawawezani, and they remembered their brother Jephthah na wakaenda kumtafuta, na wakati alikuja akawaambia, ndio mimi nipigane hii vita, I take control of the property. Na tunaona hiyo Mungu alifanya nini? Aliweza kuingilia. Pia we have the story of the disciples. Tunakumbuka the disciples waking'ang'ana who is greater than the other. Eh? Si mnakumbuka hiyo story? Eh, ni nani mkubwa kuliko mwingine? And then we have the story of Martha and Mary. Eh, mmoja anabaki jikoni, mwingine anaenda kukutana na Yesu, si ndio? Na tunaona huyu mmoja akicomplain, wewe Yesu mwambie akuje awe ananisaidia jikoni. And sometimes we do that, si ndio? Hata sisi wakati mwingine we do the same, na tunaona ya kwamba mimi ndio nafanya kazi nyingi, huyu hafanyi kazi nyingi, na tunapata hiyo pia inaleta conflict between us. And then there is Paul and Barnabas. Do you know the story of Paul and Barnabas? Na hii nataka tusome in Acts 15 verse 36. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter 15 verse 36. I'm just trying to lay a foundation And the Bible says, let me start from verse 35. Paul and Barnabas spent some time in Antioch, and together with many others, they taught and preached the word of the Lord. Some time later, Paul said to Barnabas, "Let us go back and visit our brothers and sisters in every town where we preach the word of the Lord, and let us find out how they are getting on." Barnabas wanted to take John Mark with them, but Paul did not think it was right to take him because he had not stayed with them to the end of their mission, but had turned back and left them at Pamphylia. There was a sharp argument and they separated. Barnabas took Mark and sailed off to Cyprus. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati ambao Paul and Barnabas, Paul anaambia Barnabas, turudi kule ambapo tulikuwa tumehubiri ili tukaweze kujua hao watu wanafanya nini, wanaendelea aje. Na yeye Barnabas anataka kubeba John Mark along. Vile ambavyo even us sometimes ukiambia Ruth twende, pia anataka kubeba Blessing along, tunasema tag along, si ni ukweli? Anataka kwenda na yeye. So tunapata ya kwamba Barnabas yeye alikuwa anataka waende na John Mark, lakini John Mark kuna wakati in Acts, I think it's Acts 13, 13, 13 hapo, kuna wakati John Mark pia in the second missionary, no, in the first missionary journey, yeye alistop, hakuenda na wao. So sasa reasoning ya Paul ni kama huyu alituacha kwa first missionary journey, halafu sasa unasema tumbebe, atakuwa wa msaada gani? Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe ungereason hivyo? Kuna watu ambao walikuwa wametembea na wao from the first missionary journey mpaka ya mwisho. So Paul hata kama alikuwa ameitwa na Mungu na alikuwa amejazwa na Roho, alikuwa anaona John Mark hafai kwenda na wao. Na imagine hiyo kitu ilileta conflict mpaka sasa Paul na Barnabas wakafanya nini? They separated. Na tunaona sasa Barnabas yeye akichukuana na John Mark na wakienda pamoja na wao. So tunapata ya kwamba hata kwa Biblia there is conflict. And our issue is not whether conflict comes, but how do we respond to conflict? Wakati migogoro inakuja, sisi kama Wakristo, how do we deal with it? And today nataka tuangalie kitu inaitwa temperaments. Temperaments ni tabia za asili za binadamu. Tumesema kila mtu ako na tabia yake. Every one of us, we have a temperament. And a temperament is the natural way God designed you. Ni vile ambavyo Mungu alifanya nini? Alikuumba. Mungu, kuna venye Mungu alikuumba, unafikiria, mausia yako and how you respond na vile una communicate na watu and the way you relate to people. Sisi wote hatufanani, si ni ukweli? Ni ukweli kabisa. Hata kama tumeokoka na sisi wote tumeoshwa na damu moja, sisi wote hatufanani. We are all different. Na tukiongea kuhusu tabia za asili za binadamu, kila mtu ako na strength yake, ako na nguvu yake, si ndio? Na kila mtu ako na weakness yake. Everyone has a strength and a weakness. Na tunasema ya kwamba there is no one that is perfect. Tuko pamoja kanisa? We have to understand ya kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Kila mmoja wetu tuko na our strength ama nguvu yetu. Weakness na Kiswahili ni Na udhaifu.
Dhaifu.
Wewe kama Rose uko na udhaifu.
Majina mzito mzito. Tuko na mtu ambaye anaitwa choleric. Choleric. Mtu ambaye anaitwa choleric. Na huyu mtu nguvu yake ni he is or she is a strong leader. Hawa watu most of the time ndio tunapata wanakuwa viongozi, the first group of a person. And then wana ujasiri, they are courageous, wako na ujasiri. Na ninataka tukimaliza hii, wewe utaniambia una follow wapi, si ndio? Usikize usikie wewe uko wapi, sawa? Ukisikiza hizi tabia. So tumesema moja, wanapenda kuongoza, they are leaders. Unajua kuna watu huwa tunaforce wakuwe viongozi, eh? Si ni ukweli? Blessing. There are people we force to be leaders. Na kuna watu ambao wamezaliwa wakiwa viongozi, na kuna wale wanakuwa viongozi along the way. Sasa hawa wamezaliwa kama viongozi. And sometimes tunaonaga hata watoto wakiwa Sunday school, yeye ndiye anaambia wengine kaeni chini. So that person already yeye ni kiongozi, even without training, yeye ni kiongozi. Na hao watu wanakuanga jasiri, they are very courageous. Hao hawaogopangi. Yeye hata ukimwambia simamisha uombe, ama leo wewe ndio unatupatia neno, they don't fear. Wanakuanga ready, they are very courageous. And then wao ni wenye maamuzi. Eh? Ni wenye maamuzi. They like, what do I call it? They like making decisions. They are decision makers. Wao ni wenye maamuzi. And then wanaona mbali. Hawa watu, they have a vision. Wao wanaona mbali and they are results oriented. Kwa kila kitu ambao wanafanya, me I want to see results. Sitaki tunashinda tukisema tunafanya, tunafanya, tunafanya na sioni results. Nataka tulisema tunafanya, what are the results? After tumesema tunafanya, tunafanya hiyo kitu. So hao, that is the first group of people. Those are their strengths. Na tumesema kila mtu ako na nguvu yake na udhaifu wake. So hao watu wako na udhaifu. Na udhaifu mmoja ni wakali. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakali. Sometimes inaonekana as if they are controlling. So kila mahali akienda anaenda na anaongea na ukali. And then wanatawala wengine. Inaonekana ni kama they want to take over. Hata kwa mkutano utapata ni yeye tu anafanya nini? Anaongea. Wanataka kutawala wengine. That is a weakness. And number three, hawana patience. Hawa watu wananga subira. Baba Sami, hatutasema tutafanya kitu for 3 months na bado ifanyiki. Hawa watu hawananga patience, wanataka kitu inafanyika kwa haraka. They don't have patience. Haya, hawa watu, shida ingine, they are not very careful about their words. Wanaweza kujeruhi watu wengine kwa maneno yao, even without knowing. Kwa sababu ya hiyo ukali yake, sometimes ataongea na kuna watu ambao watafanya nini? Wataumia. Na sometimes yeye hajui kama amekuumiza, ni personality yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu mahali ambapo wako, tunapata ya kwamba migogoro inafanyika kwa sababu anataka mambo yafanyike kwa njia yake. They want things to happen in their own way. Tuko pamoja? Si unajua kama uko hapo? They want their way. It is their way or the highway. Ni sawa? It is their way or the highway. Kama hufuati njia yake, basi hiyo mambo hata anatoka kwa hiyo Wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tuko hapo? Bwana Yesu asifiwe. How many of us are there? Unajua ni vizuri ndio ukideal na mtu unajua huyu shida yake ni hii. Usimbebe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo ni udhaifu yake. Then tuko na wengine wanaitwa sanguine. Tuko nao wanaitwa sanguines. Hawa they are very friendly. Wanakuwa wamechangamka na kila mtu, hata aende huko kwa kina Kile na ajulikani, yeye akiingia tu hapo anaweza mingle with anyone. Wewe ukikaa kwa kakona kwa sababu hujui watu, yeye ashaenda amewasalimia, ashajua maneno mawili matatu ya Kimasai. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua watu kama hao? Si tunawajua na tunasema huyu na yeye shida yake inakuanga nini? Is that true? Tunasemanga wako na kiherehere, lakini imagine Mungu aliwaumba hivyo. It is God who created them like that. Si tumesema God created us differently. So wakati tutaona watu kama hawa, tutajua ya kwamba that is how God created them to be. So wewe kabla ujue majina ya watu, yeye ashajua the whole village. Hakuna mtu ajui. Eh? So wanaitwa sanguines. So wao wanakuanga tu wamechangamka, wanakuanga wakarimu, anaweza kukupatia anything hata abaki bila, hata alale njaa. Eh? Wanakuanga wakarimu. And then hawa watu they are very encouraging. Ni watu ambao hutia wengine moyo kwa sababu wanapenda watu, wanatia wengine moyo na pia ni wenye furaha. Wao wanakuanga tu wamefurahi. Wanakuanga tu wamechangamka, wao hawana stress. Nyinyi mkiwa na stress, yeye ako sawa, ako sawa. And then hao watu they are very creative. By the time nyinyi mfikirie hii kitu tunafanya nini, yeye alishakuja na plan na ikaingiana. Bwana Yesu asifiwe. But pia hawa watu wako na weakness. Hiyo ni nguvu yao. Weakness yao moja ni they talk too much. Wanaongeanga sana, hata kwenye hawafai kufanya nini? Si kuna mahali inafaa hata wewe unanyamaza usikize wengine. So hawa watu unapatanga tu they talk too much. Wanaongea sana, hata pale ambapo hawafai kuongea, tunapata ya kwamba wanafanya nini? Wanaongea. Tumesoma Biblia imesema ya kwamba tusikuwe warahisi wa kufanya nini? Wa kuongea, lakini tunasikiza sana. So hawa watu weakness yao, udhaifu wao, kwa sababu ya kuongea kwao sana hawasikizangi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi fanya mambo mbili. You cannot talk and listen. Si ni ukweli? So kama unaongea sana, weakness yako hausikizangi. Most of the time unapata unaongea. So haufanyi nini? So hata mkiwa kwa meeting, hao ndio wanakuanga noisemakers. Mkienda kwa meeting zenu muangalie. Alafu sasa afterwards anauliza, chair, ulikuwa unasema na point ishafanya nini? Ambia jirani yako tu waelewe. Hey. Yeye ameshaongea anapiga makelele pale. Alafu sasa anauliza, ati umesema nini after umeenda points zingine tatu. Sasa kwanza unasikianga amekuudhi. Juu anakurudisha nyuma na uko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hiyo ni udhaifu yao. Na udhaifu ingine, kwa sababu ya kuongea kwao sana, wanasahau ahadi. They make promises and they do what? They are very fast in making promises. Hey, anakuambia by the way, hiyo kitu nitakusaidia. Unajua hiyo kuongea sana, ama mumeenda kwa mtu ako na msiba, unamwambia ya kwamba sisi tutakuwa tukikuja kukuangalia, we are going to be with you, wewe usijali kwa jambo lolote, we are there. And then akitoka hapo alengi, basi hiyo story imefanya nini? Imeisha. So they don't keep promises.
Na hisia. Wanakuanga na ma feelings. Wanakuanga na nini? Na ma feelings. Kuna wakati hata atakuja tu mkutano na huu ukasirika haraka sana. Kitu tu kidogo inafanya nini? Ma feelings inaamka. Anasikia Rose mimi ya. Na mnaweza kosania na yeye kitu kidogo sana. Wanafurahi sana, but kukosana na yeye kirere, it is very fast. So it is very important tukaweze kujua hao watu kwa sababu wako katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si nikiongea hivyo umeidentify wawili watatu. Umejua sasa huyo character yake ni hii. Na sasa hawa ukiwa na wao, migogoro hutokea kwa sababu anaahidi zaidi ya uwezo. They promise beyond their ability. Bwana Yesu asifiwe. Wanaahidi kwa sababu anataka kufurahisha kila mtu. Mmeona watu kama hao? Anataka kufurahisha kila mtu. Na huyu mtu hata hawezi kosoa mtu, by the way. Our sanguines hawezi kukosoa because anataka kukufurahisha. Hakuna siku atakwambia hapa umefanya vibaya. Kwa sababu anataka, I want to make friends with everyone. Bwana Yesu asifiwe. So hao wanaitwa sanguines, and sometimes they don't make very good leaders. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So tukikuwa na kiongozi ambao ni sanguine, we are very sure kuna mahali tutafail. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tutafanya nini? Tutafail. And then we have another one. Anaitwa phlegmatic. Huyu strength yake ni anakuanga tu mtulivu. Wale tu watu wanakuanga PHLEGMATIC. PHLEGMATIC. So hawa strength yao wanakuanga watulivu, hawananga mambo mingi. Hata kwa kanisa tu wamefanya nini? Wametulia, they are calm, ni wavumilivu, they are very patient, they are very patient. Hao ndio wanangojea Mungu bila complaining. Bwana Yesu asifiwe. They are very patient. Then ni wapatanishi. They are peacemakers. They are peacemakers. Then they are good listeners. Si tumesema kama unaongea sana huwezi sikiza, lakini kama unanyamaza unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama unanyamaza unasikiza sana. So tunapata hao watu wanasikizanga. And then the other one, they are very faithful. Ni waaminifu. Ni waaminifu. Hao watu ndio wanapataka conflict, they run away. Hey, hawatakangi migogoro. Akipata mahali kuna conflict, yeye hananga solution, yeye anafanya nini? Anajitoa. Yes. And then they don't take a step. Hao watu hawachukuangi hatua. Hata wakipata mahali kuna shida, yeye anaiacha tu hivyo, yeye ako tu sawa. They are just comfortable the way they are. They are just there. Alafu hao watu huchelewa kufanya maamuzi. They are not good decision makers. They take a long time before they make decisions. Umeiona watu kama hao? Kitu sasa wewe unafikiria, sasa hii ni kitu ya kwenda kufikiria a whole night. So we just make the decision hapa na hapa. Alafu anakuambia give me 2 days. Sasa hata wewe unashangaa. 2 days ni za kufanya nini? But now these people hawananga haraka ya kufanya maamuzi. Si tunawaelewa? Kwa sababu tutawapata kwa wazee, tutawapata kwa wamama na tutawapata kwa all groups. Bwana Yesu asifiwe.
Na sasa hao watu migogoro hutokea. This is very funny. Migogoro hutokea because hawasemangi ukweli haraka. Because they want to take time. They want to take time before they tell you the decision that they have made. Atakuwa amekupiga chenga mpaka unachoka. They want to take time. Kama hana pesa hakwambia outright ni pesa sina. So anakuambia kastori, tena kesho anakuambia kastori kengine. So you know such kind of people. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiwa kwa mikutano yetu ya kanisa, Mama Jesse akiitisha pesa, hata unajua kuna mwenye atakwambia outright, mimi chiaredi hiyo pesa sina. So mwingine atakwambia kuna mahali nangojea, kuna kabiashara nangojea, kuna before akwambie kabisa sina, atakuwa amefanya nini? Ame take time. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu ni lazima tuwaelewe. And then tuko na wengine wanaitwa melancholic. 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 So hawa, they are very organized. Watu wanakuwa organized. Mimi watu organized. Sasa wewe ukikuja na madhogodhanio yako unawakwaza, kwa sababu anataka vitu ambazo zimefanya nini? Zimepangika vizuri. Mkienda kwa meeting, yeye anataka kwanza tusome previous meeting, tuelewe, tuulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. So au ukileta kitu madhogodhanio, mnakosana. Hiyo meeting ana switch off. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka kitu ambayo imefanya nini? Imepangwa. Si kukuja kuanza mkutano na hujaambia watu agenda. Unaanza mkutano mwisho unamalizia kwanza. Hao watu wanataka kwanza unawaambia agenda. Ruth. So that they know what are we discussing today. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Bwana Yesu asifiwe. We have such kind of people in our meetings. Anataka wewe mwambie agenda. This is what we are discussing. Na tukianza agenda ya kwanza, tafadhali usiruke ya pili. Wacha tumalize ya kwanza kwanza, alafu twende ya pili ndio twende hiyo ingine. So ukichanganya mnatukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwaza hawa watu. So they are very organized. And number two, wao ni waaminifu na wanapenda ubora. Wanapenda ubora. And they are very careful in what they do. And also they are deep thinkers. Wao wanafikiria kitu through and through and through. Hawanaga haraka. But pia hao watu pia conflict yao ni kila wakati kama hamfanyi kitu kwa mpangilio, wanaonaga you have not done it correctly. Si ni ukweli? Blessing anatingiza kichwa. Wanaonaga kila wakati hii kitu haijafanywa vile ambavyo inafaa kufanywa. And so they have their weaknesses. Na nimesema tukimaliza hapa kila mtu atajua penye ako. Kama hujuangi wewe uko wapi leo, kilele lazima ujue uko ya kwanza, ya pili, ya tatu ama ya nne. Hao watu ni wakosoaji, wanaonaga mistakes mingi. Kila wakati they correct. Hao watu hata ndio utasema sentence and they correct you. Kwa sababu wanaona hujaisema venye inafaa kufanya nini? Kusema. They will always correct you. Kila wakati wanaonanga makosa. Na si tuwasamehe. Sometimes we don't understand them, but that is how God created them. Kila wakati wanaona makosa. Wanakuanga wakamilifu kupita kiasi. Yaani nini yao iko juu. Inaitwa nini? Their I have my sister akikuja kwa nyumba apate saa kama hii, yani imekaa hapo for 5 years, but yeye akiingia tu hivi anaona imeinama, and you are like, hii kitu mimi hata sijaiona imeinama. Eh? Anataka kitu kama ni straight ikae. Kwani hatujaiona watu kama hao? Haujaiona hata mtoto wako ako hivyo? Wanakuwa wanataka perfect things, hawataki vitu madhogodhanio. So kama unaweka kitu straight, make sure umeiweka straight vizuri. Eh? Si kuweka ni kama inainama, ni kama huko unataka kuiweka straight. So you must be sure of what you are doing. Na watu hata kwa kanisa tuko nao, wanataka kila kitu ifanywe in order. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu huwaza sana, they are always thinking, eh? Sasa ile kitu kwa nini iko na vumbi? Yaani hata akiwa kwa kanisa, wewe unahubiri hapa, yeye ako na ile kitu iko na vumbi, na mbona imejikunja pale? You know, they are always thinking about kila kitu yenye imewasurround. Bwana Yesu asifiwe. And we are supposed to understand them. Na watu tunakuanga na migogoro nayo kwa sababu wanatarajia ukamilifu kwa kila kitu. They want everything to be perfect. And sometimes haiwezekani, si ni ukweli? Sometimes hatufikii hiyo standard, lakini hao watu wanataka kila kitu ikuwe perfect. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio unapeanga chai. My grandmother alikuwa hivyo. Ukimpatia chai anaangalia kikombe huku, anaangalia hapa. You know, tungeenda kwake unampata na kamti. Unaona zile vikombe za mabati? Yaani amekaa chini, anaiosha hapa, anaiosha huku. Yaani anataka hiyo kitu ikue. Sasa wewe ukimuoshea vyombo utakuwa na shida. You will have a problem. Because wewe hauna hiyo masaa ya kuchukua mti kuanza kufanya nini? Nguo zake ilikuwa inaoshwa moja moja. Unafua moja mara mbili, unakamua mara tatu, unaanika, unarudia ingine. And that was her. So ukikuja kumtukanilia, it will be an issue. Bwana Yesu asifiwe. Na si hapo kutakuwa na mgogoro. Hata useme mimi sitakuwa nikienda kumuoshea vyombo ama sitamfanya nini? Sitamfulia kwa sababu anakuchokesha. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapata ya kwamba hata kwa kanisa we have such people. Tuko na watu kama hao. Na nimepatiana hizo nne. Sasa wewe umesikia kama uko wapi? Where are you? Alemi, unasikia uko wapi kwa hizo nne, ama bado unajitafuta? Because you must fall in one of them. Hata kama tumeokoka na tumeoshwa na damu, kuna ile tabia ya asili ya binadamu, because you are a man. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ako na tabia yake, na ni vizuri sana wewe kujijua na kujielewa. Praise the name of the Lord. It is good to understand yourself. Ukijua wewe ni sanguine, ujue unaongeanga sana. And then you will know how to regulate yourself. Utajua vile ambavyo utajisaidia. But migogoro inakuja kwa sababu hata sisi wenyewe hatujielewi. Hatujui nguvu zetu na hatujui udhaifu wetu. You must know your strength and your weakness. Sometimes ukiambiwa kitu utaona unaonewa, lakini that is your weakness. How do you deal with your weakness? Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema ya kwamba hakuna tabia ambayo ni superior. Kwa hizo groups nne hatusemi ya kwamba hawa ndio wazuri, hawa ndio wabaya. And that is why tumesema kwa kila kikundi iko na nguvu yake na iko na udhaifu wake, si ndio? And that is why Mungu alituumba hivyo ili tukaweza kusaidiana. Yule ambaye ni mtulivu na ongeaji, akienda mahali na mtu anaongea, si they complement each other, Si wanasaidiana? Bwana Yesu asifiwe. Nasemanga hata kwa nyumba hauwezi kuwa watu wote wa kuongea. Aki mkikuwa wote wa kuongea, there will be a problem. Bwana Yesu asifiwe. Ama si ukweli? Kwa nyumba unapataka if the husband ni wa kunyamaza, the wife anafanya nini? Anaongea. Kama wife ni wa kunyamaza, the husband anafanya nini? Anaongea. Because you have to complement each other. Lazima msaidiane. Kama kuna mwenye ambaye anakaa without making a decision, unapata mwingine ana make decision kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao watu wote they are important in the house of God. Ambia jirani yako, wote ni wa muhimu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Every one of us, we are important in the house of God. Haijalishi wewe unaangukia wapi, wewe ni wa muhimu na uko na kazi yako katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna wenye ambao tunasema hawa ndio tunawatoa nje, but how do we deal with them in the house of God? So siku ya leo ni sisi wenyewe tukaweze kujielewa. Who are we? Sisi ni akina nani? Where do you fall? Hata kama umeokoka, tabia yako ni gani? Ndio hata wewe ujue ni wapi unakoseananga na watu. Unajua kuna watu unapatanga tu akienda tu kila mahali lazima afanye nini? Akosane na watu. It is very important. Unajievaluate na unajua wewe shida yako inakuanga gani. Bwana Yesu asifiwe. What is your weakness? Uliza jirani yako, what is your weakness?
What is your
Udhaifu yako ni gani? Ama nakwambia ameokoka sana, ama udhaifu. Ama hata udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes as pastors, na Mungu ametupatia neema, ukiuliza bishop, wale washirika kona wao, anajua weakness ya kila mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Unajuanga huyu ni wa kuongelesha pole pole, huyu ni wa kubembeleza, huyu ni wa huyu ukikosa kumpigia simu it is an issue. Huyu akilazwa hospitali ukose kwenda. Kuna mwenye atalazwa hospitali na kama mchungaji ukose and it will not become an issue. Kuna mwingine, hey, it will become a big issue, and that is the way they are created. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa hapa tunawaelewa. Ambia jirani yako, mchungaji anakuelewa. We understand you. Kuna mwenye utapigia simu na umake sure umeenda. Kuna mwenye utapigia simu na afanye nini? Atosheke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hata ukipigia simu na uende mara moja ukose kwenda mara mbili, bado itakuwa shida. And we understand, because you must understand wale watu ambao unaserve. Bwana Yesu asifiwe. You must understand. Na ninajua ya kwamba tukiwa hapa tuko na viongozi. And it is very important to understand the people that you are serving. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu ambao wako kwa youth group yako, make sure unawaelewa. Hao watu ambao wako kwa kikundi ya wazee, unawaelewa. Hao watu ambao wako mama Jesi kwa kikundi ya wamama, understand them. Na kila mtu unadili na yeye vile ambavyo ako. Si tumesema ni Mungu aliwaumba hivyo? Si tumesema ni Mungu aliwaumba hivyo? Kwa hivyo hatuwabadilishi. We must understand that these people, we cannot change them. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu hatuwezi kuwabadilisha, Joy. That is how God has created them. So ni wewe uji-adjust. Ni wewe ujipange. Uji-adjust, ujue venye utadeal na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ukienda kupiga story na yeye, ikipita 2 minutes ashaboeka na wewe. Ashachoka. So hata ukimuongelesha hakuongeleshi. Umedeal na watu kama hao? Yaani umejaribu. Do you know there are people unajaribu kuengage? Unajaribu kuengage. Unajaribu yeye asha switch off. Hata hayuko huko. Bwana Yesu asifiwe. So huyo unamuelewa. Ukimwambia maneno mawili basi nyamazeni muangaliane. Praise the name of the Lord. So we must Understand wale watu ambao tuko na wao, hata kwa familia lazima uunderstand your spouse. Yeye ni character gani? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uunderstand yeye ni character gani, lazima umuelewe. Mwingine unataka your husband akiingia kwa nyumba unamwambia from what happened, kutoka venye alitoka asubuhi mpaka saa zenye ameingia kwa nyumba, na sometimes yeye asha switch off na unashindwa sasa, mbona anisikizi? Umeongelesha mtu mwenye akuongelesha ama ninyi hamkuangi hivyo? Umeongelesha mtu akuongelesha, sasa unashindwa ni kusikia asikii, ama is it that I'm not making sense, ama shida ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Na si tuwaelewe, that is the way God created them. Na tukielewa the kind of people that we are, hata tuelewe watoto wetu, unaelewa huyu ni wa kunyamaza, huyu ni wa kuongea, huyu anataka kuwa perfectionist. If you understand them, tutapunguza migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako nielewe na unipende tu. Hivyo ndivyo niko, hivyo ndivyo nilifanya nini? Niliumbwa. Nielewe na ufanye nini? Na unipende katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kutoka leo tutaelewana. Tutaelewana na tutajua ya kwamba huyu maona ingimuhoera hawezi badilika. Hata niombe huyu hawezi fanya nini? Hawezi kubadilika. Kwa hivyo unabadilisha maombi, unaambia Mungu nipatie neema ya kutosha, give me sufficient grace. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao utakuwa ukikasirika kila siku, ambia Mungu akaweze kukupatia neema. Simama kwa miguu yako. Na tunataka tuambie Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu tumejua sisi ni akina nani, and we can identify character za wengine. Ambia Mungu, praise and worship karibuni, ambia Mungu tu nipatie neema, give